Karibu mtazamaji katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki, kipindi ambacho kinaangazia masuala muhimu ambayo yanatokea ndani ya juma husika na pengine mengine ambayo yanaweza kutokea hapo baadaye. Mimi ni Florian Kaijage. Katika kipindi hiki cha leo tutaangazia taratibu na shughuli mbalimbali za wanafunzi wa vyuo na shule hasa kidato cha sita kurejea shuleni kwa ajili ya masomo baada ya kuwa nyumbani kutokana na uamuzi wa serikali ambao ulipitishwa zaidi ya siku 70 ili kupisha maambukizi ya virusi vya korona na kuepusha wanafunzi hao pengine kupatwa na virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Tukumbuke tu kwamba Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alitangaza uamuzi wa serikali wa kuvifunga vyuo vyote, vyuo vikuu na vya kati pamoja na shule za ngazi zote, hapo shule zikifungwa tarehe 17 Machi na vyuo vikifungwa Machi 18 baada ya mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 kutangazwa rasmi au kubainika hapo Machi 16. Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa nyumbani kwa kipindi hicho. Lakini Mei 21 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akatangaza rasmi kwamba vyuo vinarejea katika masomo na shughuli zake zote pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita ambao wanataraji kufanya mtihani wao hapo Juni 29 hadi Julai, katikati hapo mwa Julai. Hapa studio tumemwalika ni mhadhiri kutoka kitivo cha elimu cha chuo kishiriki cha elimu cha DUCE ambayo ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Luka Mkonongwa. Karibu sana.
Asante sana.
Dr. katika kipindi hiki cha leo.
Asante.
Na vile vile tutakuwa na waandishi wetu ambao watakuwa wanaangalia mambo yanavyoendelea katika maeneo tofauti ya nchi na ule utayari na harakati hizo za wanafunzi kurejea shuleni. Lakini kabla ya kwenda huko na kuzungumza na Dr. Mkonongwa hapa studio, hebu kwanza tujikumbushe taarifa mbili muhimu ambazo tuliziripoti juma hili kabla ya kuanza hiki kipindi. Tuziangalie taarifa. Taarifa ya kwanza ni kuhusiana na chuo kikuu cha Dar es Salaam kukabidhiwa hostel za Magufuli ambazo walikuwa wamewekwa watu ambao walikuwa ama karibu na wagonjwa au walisafiri nje ya nchi na wakawa wamerejea. Kwa hiyo waliwekwa pale kwa ajili ya uangalizi kuona kwa kipindi fulani cha siku 14. Hebu tuangalie taarifa hii kama ilivyoandaliwa na Estabela Malisa.
Ikiwa ni siku mbili zimebaki kabla ya chuo au vyuo mbalimbali kufunguliwa hapa nchini baada ya changamoto kubwa ya janga la corona ambalo lilienea duniani kote, leo tuko hapa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam katika hosteli za Dr. John Pombe Magufuli ambazo zilikuwa zikitumika kama karantini, na leo hii ni kwa ajili ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ambao walifika hapa kuhakikishia wananchi pamoja na wanafunzi kwa ujumla wasiwe na wasiwasi, kwani eneo hili sasa hivi ni salama na hakuna vimelea vyovyote vya virusi hivyo vya corona.
Magufuli Hostel ni salama kwa ajili ya watu kuja kukaa, kwa sababu mara baada ya sisi kumaliza decontamination, yani utakasaji wa haya majengo, tumeshakaa kwa muda wa takriban mwezi mmoja, majengo yakiwa wazi, lakini yakiwa yamefanyiwa utakasaji katika kila chumba, kila kitanda, kila godoro na kila sehemu iliyopo katika jengo hili. Jumla ya contacts 426 waliishi hapa pamoja na travelers 418, na mpaka tunaondoka hatukuwa na kesi ya mtu wa corona iliyotoka katika hostel hizi za Magufuli.
Licha ya uongozi wa chuo kukubali hostel hizo kutumika, lakini mkuu wa chuo hicho Dr. Jakaya Kikwete akaeleza hofu waliokuwa nayo ni pale walipopata taarifa ya matumizi ya hostel hizo kuwa karantini.
Kwa hiyo tunaichukua kauli yenu kwamba pako salama. Nataka kuhakikisha tena vijana kwamba pako salama, njooni mkae. Wale tuliowakabidhi wamefanya vile ambavyo tulikubaliana. Basi likitokea la kutokea tutawasiliana.
Tujue kujue je wamekuja nao ama waliupatia hapa. Kwa hiyo hayo, lakini hakikisha kwamba kwa upande wenu mmefanya yale tuliyoahidiana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya chuo kikuu tunawashukuru tu.
Hofu nyingine iliyobainishwa na Dr. Kikwete ilikuwa ni msongamano wa wanafunzi endapo virusi hivyo vingeendelea kushambulia watu kwa muda mrefu na kwa kiwango kikubwa, kwa sababu vingeathiri zaidi ratiba ya masomo.
Wamekuwa wakitumia siku ya jana yote kufanya maandalizi mengine ikiwa pamoja na usajili na kukamilisha taratibu zingine. Na hilo zoezi linaendelea na litaendelea mpaka Jumapili. Na Jumatatu masomo yanaanza rasmi. Hakuna kusubiri, kuanzia kipindi cha kwanza asubuhi lectures zinaanza.
Tahadhari dhidi ya korona zimeendelea kuchukuliwa kwenye hosteli hizo, ikiwemo kuwekwa mapipa ya maji na sabuni kwa ajili ya kuendelea kujikinga, huku wanafunzi na watumishi wote wakitakiwa kuvaa barakoa na kuwa na vitakasa mikono kwa sababu janga la korona bado linaikabili dunia nzima. Hosteli hizo zenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 3840 zilizinduliwa mwaka 2017 baada ya kukamilika ujenzi uliogharimu shilingi bilioni 10. Ujenzi wake ulikusudia kutatua changamoto ya uhaba wa makazi ya wanafunzi ambao walikuwa wakiishi mtaani katika nyumba za kupanga ambazo hazikuwa katika mazingira mazuri ya kujisomea. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Taarifa nyingine ambayo tuliripoti juma hili ni agizo la Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako kwa shule lakini pamoja na vyuo, hususan masuala ya fedha ya ziada ambayo ilionekana kwamba baadhi ya shule zinaanza kutoza kwa wazazi, na hivyo akatoa maagizo ambao ndio msimamo wa serikali. Taarifa hii aliripoti George Mbara kutoka Dodoma.
Waziri Profesa Ndalichako anatoa agizo hilo kufuatia baadhi ya taasisi za elimu na shule kuanza kutoa matamko mbalimbali ikiwemo kutaka malipo ya ziada na kuagiza vifaa ambavyo havipo kwenye orodha ya wizara.
Shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi kuweka michango michango ambayo haina uhalali wowote, wizara itachukua hatua, ikiwa hata ni pamoja na kuzifutia shule usajili, kwa sababu tumekuwa tunaambia kila mara watu wanaoendesha shule wanatoa mafunzo kwa Watanzania wasiwe na ile roho ya kukomoana. Sasa yani imekuja changamoto ya korona, tayari watu wanaona ni fursa. Tusitumie korona kutengeneza hofu. Hata tangawizi kilo moja ya unga mtu anaipata wapi? Kwanza kilo moja ni nyingi, mtu anaenda kukaa shuleni mwezi mmoja na wiki mbili na kilo moja ya tangawizi, ili koo litabaki salama.
Aidha, Waziri Ndalichako amevitaka vyuo na sekondari zitakazoanza masomo Juni mosi kuhakikisha zinakuwa na vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Tunapaswa kuhakikisha kwanza maji yanayotiririka, ndio mwongozo wa Wizara ya Afya, lakini pili, inashauriwa na wazazi wanasisitizwa kuhakikisha kwamba wawapatie watoto wao barakoa ambazo zimeshonwa kwa kitambaa, ambazo mwanafunzi anaweza akafua, anaweza akapiga pasi, kwa hiyo anaweza akaitumia mara kwa mara.
George Mbara, Azam News, Dodoma.
Naam, tumeziangalia vizuri. Sasa nianze mazungumzo yetu hapa, mjadala wetu na Dr. Luka Mkonongwa. Kama nilivyokuambia awali, yeye ni mwadhiri kutoka kitivo cha elimu cha Chuo Kishiriki cha Elimu DUCE, ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Mkonongwa, vyuo viko tayari au tunasikia maneno tu?
Awali ya yote ningependa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya maamuzi, tunasema maamuzi magumu, kwa sababu tumeshuhudia nchi nyingine mpaka sasa bado zinaiogopa korona kwa kiwango cha juu sana. Lakini rais wetu na serikali yake kwa ujumla wameweza kutoa uamuzi mgumu kwamba hatuwezi tukaacha wanafunzi wetu wa vyuo, wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa sekondari, hasa wale ambao walikuwa wanajiandaa na mitihani ya mwaka huu waendelee kukaa majumbani badala ya kuendelea kusoma, kwa sababu tunafahamu ugonjwa umeingia lini tunafahamu, lakini utaisha lini hatuwezi kujua.
Kwa hiyo ni uamuzi wa busara sana kwamba tuamue sasa kuishi nao kama tunavyoishi na magonjwa mengine. Tukabiliane nao, tufuate zile taratibu ambazo wataalamu wa afya wanatuelekeza, lakini wakati huo shughuli zetu ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba kwa sasa hivi vyuo vyetu viko tayari. Nikitaka kuchukua mfano wa chuo chetu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama umesikia juzi mkuu wetu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu mstaafu, amekwenda kutembelea hosteli zile za Magufuli ambazo walikuwa wanahifadhiwa pale wale watu ambao walihisiwa kwamba wamesafiri nje au walikuwa wanahisiwa kwamba wanaweza kawa na maambukizi ya aina fulani, kwa hiyo kwa ajili ya uangalizi.
Magufuli.
Sasa akaenda pale kwa makusudi ya kutaka kutoa ile hofu, kwa sababu watu wengi baada ya kusikia pale kitakuwa ni kituo, kilikuwa ni kituo cha kuhifadhi watu waliokuwa wanasadikika kwamba wanaweza akawa na maambukizi ya corona. Wanafunzi walianza kuwa na hofu, hata wale waliokuwa wanaishi pale mwanzo. Kwa hiyo tayari ilitengeneza hali fulani kisaikolojia, hali fulani ya hofu. Lakini kitendo cha mkuu wa chuo kwenda pale na kujaribu kuongea na baadhi ya watu na kuongea na Watanzania kwa kutumia vyombo vya habari, kujaribu kuelezea hali ilivyo, hii imeleta hamasa kubwa sana na imewapunguzia ile hofu wanafunzi, na sasa naamini kwamba wataingia vyuoni wakiwa wanafahamu kwamba vyuo vyetu viko tayari kwa ajili ya masomo.
Naam. Tujaribu kuangalia pengine kuchanganua kidogo vitu vichache ambavyo unazungumzia. Tukizungumzia utayari ni jambo ambalo ni la jumla kwamba utayari, lakini tukiangalia vitu vichache, kwa mfano kama kuna mwongozo ambao chuo kimeutoa wanafunzi wanaporejea, kwa mfano kwa DUCE kuna mwongozo maalum. Maana nimeona kuna vyuo kadha wa kadha vinatoa mwongozo mnatembea kwenye mwongozo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, unaweza ukatukumbusha huu mwongozo, mwanafunzi anapofika pale anapaswa kufanya nini, anapaswa kuishi namna gani, utaratibu gani ambao wa msingi, kwa sababu tunasema maisha yanarudi polepole, tukianza na ya elimu kidato cha sita pamoja na vyuo, lakini tahadhari iendelee. Mwongozo wa mwanafunzi kufanya pale anaporudi, anapoingia, kwanzia anapoingia pale getini.
Ninachoweza kusema ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ukishirikisha na vyuo vyake vyote vile vishiriki, tangu ugonjwa huu ulipoingia, ukiachia mbali habari ya wanafunzi kuingia, tulishafanya maandalizi makubwa. Moja ya maandalizi ambayo tuliyafanya, kwa sababu wafanyakazi waliendelea kwenda kazini, kwa hiyo tulihakikisha kwamba kwenye mageti yetu ya kuingilia chuoni kuna vile vifaa vya kupima kiwango cha joto mwilini. Kwa hiyo wale walinzi wetu wa magetini wana vifaa vile, lakini pia kuna ndoo ziko pale mlangoni kwa ajili ya wanafunzi, ndoo za maji tiririka kwa ajili ya wanafunzi na wageni wote wanaotembelea chuo kunawa kabla hawajaingia chuoni. Lakini pia tuna hizi vitakasa mikono, sanitizer, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapoingia chuoni anaingia akiwa amejikinga na hayo maambukizi. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi wanafunzi wanapokuja kwa upande wa kuingia milangoni tayari kuna maandalizi makubwa yamefanyika. Maji tiririka yapo, kifaa cha kupimia joto kipo na vitakasa mikono vipo. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa tuko tayari, lakini nje ya hivyo tuna miongozo ambayo itatolewa, imeshaanza kutolewa kwa sasa, kwamba wanafunzi watakaporejea vyuoni watalazimika kufuata taratibu za afya ambazo wataalamu wetu wameelekeza, ikiwemo kuvaa barakoa, kukaa umbali wa mita zisizopungua 2 kutoka mtu mmoja baada ya mtu mwingine, lakini pia kuepukana na mikusanyiko isiyo ya lazima. Wanafunzi wetu mara nyingi wanaposoma wanasoma kwa njia ya mikusanyiko, na kuna yale madawati yanafahamika kama vimbwete. Kwa hiyo huwa wanakaa kwenye vile vimbwete, lakini wanaporudi watapewa maelekezo kwamba wanapokuwa kwenye mijadala yao ya kimasomo ni lazima wakae katika mtindo ambao ni wa pia kuzingatia afya zao, kujikinga na maambukizi haya ya corona. Lakini kwa upande wa madarasani,
Na hapo ndo kuna hoja kubwa.
wanafunzi kunaweza kukajitokeza changamoto kwa sababu madarasa yetu ni makubwa. Kwa hiyo wakati fulani kwenye madarasa yale makubwa itabidi wanafunzi walazimike wote kuvaa barakoa wanapokuwa darasani, kwa sababu Hutaweza kugawa yale madarasa ili wapate nafasi ya kukaa, kwa sababu kama ni kipindi, kwa mfano ni kipindi cha saikolojia ya elimu, wanakuwa wanafunzi zaidi ya 1000 wamekaa pamoja wanasoma. Kwa hiyo tutakachofanya ni kuwaelekeza wanafunzi hawa kwamba ni lazima kila mmoja avae barakoa na kuepuka ile migusano ya kushikana mikono, kwa sababu unajua hili jambo ni jipya. Kwa hiyo watu sasa kuhama kwenye ule utamaduni wa kusalimiana labda kwa kugonga miguu inawezekana ukawa ni mpya, watu wengi wakajisahau wakaanza kushikana mikono. Kwa hiyo tutawaelekeza, kuna maandalizi ambayo yamefanyika awali, lakini pia watakapoingia chuoni watapokea pia maelekezo.
Kuna changamoto hapo kukidhi mahitaji ya umbali wa mita 1 mpaka mita 2 kwa madarasa kwa vyuo vyetu. Hilo umelizungumza, tutalizungumza tena kwa undani kidogo hapo baadaye. Nimearifiwa sasa tunaye Innocent Alois. Huyu ni mwandishi wetu ambaye yuko jijini Mwanza. Tutaungana naye hivi punde. Naambiwa yuko katika chuo kikuu cha St. Augustine pale Mwanza, moja ya vyuo vikubwa ambavyo vina wanafunzi wengi. Tutaungana naye si muda mrefu sana. Hili la madarasani la kusema kwamba kuna changamoto ya kukidhi mahitaji ya umbali wa mita 1 kutoka mwanafunzi mmoja kwenda mwanafunzi mwingine, lingeweza kuwa na njia nyingine tofauti kulikidhi hilo?
Njia nyingine ipo. Kwanza sisi kama chuo tulishakuwa tumekaa tukajadili kuona namna gani tunaweza tukaendesha haya mafunzo kwa kufidia muda kwanza uliopotea huo masomo wa miezi miwili takriban, lakini pia kwa ajili ya kukabiliana na maambukizi haya, kwa maana ya kwamba kuweka huo umbali na vitu vingine. Kwa hiyo tulifikiri kwamba labda wakati fulani watalazimika kusoma hata kwa njia ya mtandao, kwa maana kwamba wanakuwepo chuoni, lakini tuna uwezo pia wa kuandaa vipindi vingine kwa njia ya video. Wanakwenda wanaweza kuwekea video kaangalia wakiwa kwenye mabweni yao au hata wakiwa darasani, lakini jambo ambalo haliwezi kuwaletea msongamano mkubwa kwenye eneo moja. Wana uwezo wa kuwa na huo umbali wa kuweza kuangalia kukipata kile kipindi, lakini sio lazima wawepo pale. Lakini sasa changamoto ambayo ipo ni kwamba pengine tangu ilivyotangazwa sisi tulikuwa ndio tuko kwenye hatua sasa kufanya maandalizi hayo, lakini mara serikali ilipotangaza kwamba wanafunzi wa chuo warudi, tutawapokea, lakini tutaendelea kufanya juhudi zote za kuhakikisha kwamba upande mmoja wanasoma kama kawaida, lakini upande wa pili tunadhibiti yale uwezekano wa kuambukizwa hivi virusi vya korona.
Asante, tutalizungumza tena hilo. Nimeambiwa sasa Innocent Alois yuko tayari akiwa pale South Mwanza. Innocent, kama unanisikia, habari za hapo Mwanza?
Habari za Mwanza Kaijage ni njema.
Naona kuna shida kidogo ya mawasiliano. Kuna shida kidogo ya mawasiliano. Tutakwenda kwa Innocent. Innocent yuko tayari sasa na lazimika Innocent, habari za Mwanza?
Habari za Mwanza ni njema kabisa Kaijage, sijui hapo studio.
Hapa ni barabara kabisa, tupo hapa jijini Dar es Salaam, na hebu tuambie hali ilivyo hapo Sauti katika matayarisho haya ya wanafunzi kurejea siku ya Juni mosi. Pirika pirika ziko namna gani, matayarisho hapo, hali halisi unaionaje?
Asante sana Kaijage. Naam, hapa nilipo ni mbele kabisa ya jengo la utawala la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti Nyegezi hapa jijini Mwanza, na kama unavyoweza kushuhudia nyuma yangu ni moja ya jengo linalotumika kwa ajili ya madarasa na shughuli nyinginezo za kiofisi.
Katika siku za kawaida ukija hapa vyuo vikiwa vimefunguliwa, eneo hili huwa linakuwa na wanafunzi wengi, unakuwa na pilika pilika za hapa na pale huwa zipungui hapa. Lakini leo hii hali ndio kama unavyoiona, hakuna watu hata kidogo, ni wachache ukiacha wale wafanyakazi wanafanya usafi na mambo mengineyo. Ni dalili kwamba huenda kuna mambo mawili matatu ya kiutaratibu yanaendelea ili kuweza kuwapokea hawa wanafunzi. Lakini siko peke yangu, nipo na afisa mahusiano wa chuo hiki cha Mtakatifu Agustino. Yeye kwa majina yake anaitwa Living Com. Yeye anaweza akatupa mawili matatu kuhusiana na nini kinaendelea hapa, kulikoni wanafunzi hawapo, pengine na maswali mengine ambayo hata wewe Kaijage hapo unaweza ukawa unajiuliza. Kom, habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Naam. Hebu tupe tu kwa ufupi, pengine tunaona wanafunzi hawapo hapa, utaratibu upoje, pengine lini mnaanza kuwapokea?
Asante sana. Kwa sisi kama SAUT, mwanzo kabisa tulipopokea taarifa kwamba vyuo vikuu kuna uwezekano vikafunguliwa mnamo kesho tarehe 1 mwezi wa 6, ni kwamba tulipokea kwa matumaini makubwa, ikiwa ni kama sehemu ya sisi kushirikiana na serikali katika kuona namna gani ya kuboresha miundombinu na kuweza kuhamasisha wanafunzi wetu pamoja na wafanyakazi waweze kufuata zile taratibu pamoja na mambo mengine ambayo yametolewa na Wizara ya Afya ili tuweze kujikinga na ugonjwa huu. Kwa hiyo sisi kama SAUT kwa ujumla, chuo chetu kitafunguliwa kesho tarehe 1 Jumatatu, lakini kutokana na kwamba vyuo vilipofungwa SAUT tulikuwa tujamaliza mitihani. Kwa hiyo tutatoa wiki hii moja kwa ajili ya wanafunzi kujiandaa na mitihani ili tarehe 8 mwezi wa 6 ambao ni Jumatatu inayofuata mpaka tarehe 10 ndio watafanya ile mitihani ambao walikuwa wameibakisha. Na kisha siku ya Alhamisi tarehe 11 ndipo masomo yataanza rasmi. Na sisi kama SAUT tumejipanga vizuri kwa kuzingatia mwongozo ambao ulitolewa na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Elimu kwamba kuna taratibu ambazo vyuo vikuu au shule zinazofungua kwa sasa hivi ziweze kufuata utaratibu huo, ikiwa ni kwamba tumeweza kuandaa na mpaka sasa hivi tunaendelea kuandaa miundombinu mizuri kwa ajili ya wanafunzi kunawa kama ilivyopendekezwa katika sehemu zote ambazo ni maeneo muhimu ya wanafunzi wanapoingia na kutoka chuoni. Pia tumehamasisha wanafunzi kufuatia taarifa ambazo tumezitoa kwa umma kwamba pindi wanafunzi wanapokuwepo chuoni ni lazima wao wamevaa maski kwa ajili pia ya kuzuia uwezekano wa kusambaza maambukizi ya ugonjwa huu. Pia vingine tulivyovifanya ni kujaribu kuona namna gani ya kuweza kuweka distance au kuweka umbali ambao unapaswa ambao umependekezwa na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Elimu, umbali wa mita 1 au zaidi. Kwa hiyo tuna utaratibu ambao tumefanya, wanafunzi wataingia darasani kwa blocks 2 ambapo itasaidia wanafunzi kukaa umbali wa mita 1 ili waweze kusoma vizuri na kuepuka maambukizi ambayo yanaweza katokea kusababishwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumevifanya. Kwa hiyo kwa kuanzia kesho ndio chuo kitafunguliwa na wanafunzi wanaweza wakaanza kufika chuoni kwetu kwa ajili ya kuanza kuandaa na pia kujiandaa na mitihani ambayo inategemea kuanza wiki ijayo.
Okay, naam, bila shaka majibu yamejitosheleza, lakini pia nikiwa hapa nimebahatika kukutana na wanachuo wawili hivi, lakini kwa mbali pia namuona rais wa serikali ya wanafunzi hapa akijongea. Nianze kuzungumza na mmoja wa wanafunzi ambaye yeye yuko hapa tayari kwa ajili ya taratibu nyingine za kichuo. Tukufahamu kwa majina tafadhali.
Kwa majina naitwa Ibrahim William Lutuli.
Naam. Uko mwaka wangapi pengine?
Mimi nasoma sheria mwaka wa pili katika chuo hiki cha Mtakatifu Agustino.
Okay. Naona ni miongoni mwa watu ambao wamewahi hapa. Pengine nini kimekusukuma wewe haupo katika ile orodha ya watu wanaofanya mitihani mwaka huu?
Kwa mwaka huu baada ya taarifa kutoka serikalini kwamba vyuo vinatakiwa kufungwa, kwa bahati nzuri tulikuwa tumeshaanza mitihani, lakini pia kati moja ya kozi ambazo zilimaliza mitihani ni pamoja na kozi yangu. Kwa hiyo mimi niliondoka tayari nimemaliza mitihani, lakini pia kwa shughuli za maandalizi kwa ajili ya kuanza au kuendelea na taratibu za masomo kama ilivyotolewa na alivyotangaza Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya. Kwa tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ili tuweze kuendelea na masomo yetu.
Okay. Na nipo na mwingine hapa, hebu tukumbushe majina kidogo.
Kwa jina naitwa Tumaini Masanja Nginila.
Ni mwanafunzi wa chuo hiki cha SAUT.
Naam, Tumaini yeye ni kati ya wanachuo ambao nao pia wako katika orodha ya kufanya mitihani hapa. Hebu tuambie kwa namna gani likizo hii iliwapa changamoto katika kufanya maandalizi yenu, au wewe maandalizi yako kwa ujumla yalikuwaje wakati wote wa likizo?
Baada tu ya kupokea taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba basi vyuo vikuu vifungwe ile tarehe 27 mwezi wa 3, na mimi nilikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao tulikuwa bado hatujamaliza mitihani yetu. Nimebakiza mtihani mmoja, wengine wamebakiza mitihani miwili kutoka kwenye kitivo cha elimu. Kwa upande wangu, lakini na baadhi ya wanafunzi wenzangu tuliobakisha mitihani hiyo, tumefanya maandalizi tukiwa nyumbani. Baadhi yetu tulitembea na notes zetu tulizokuwa tumeandaa, madaftari tulikuwa tunaandika kutoka darasani. Hiyo ni katika harakati za kuendelea kufanya maandalizi. Kwa hiyo tumeendelea kujiandaa tukiwa nyumbani, tukijisomea wenyewe. Wakati mwingine tulitoa malighafi kutoka mtandaoni, tunaita online learning process. Kwa hiyo tulijifunza kutoka mitandaoni. Kwa hiyo tunaamini kila ambacho tumejifunza, na sasa tumeanza kurejea siku ya leo na siku ya kesho tunafungua chuo. Kwa hiyo tutaendelea pia na maandalizi zaidi kwa ajili ya kumalizia mitihani iliyobakia.
Okay. Kuna tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona, pengine kwako wewe umejipangaje?
Kwa upande wangu mimi naendelea kujiandaa tu kutekeleza maagizo yaliyotolewa na serikali, hasa zile tahadhari ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya, ikiwemo kuepuka misongamano ambayo inaweza ikatuingiza kwenye matatizo ya kuambukizana, lakini pia kuvaa barakoa, maski zile, hasa kwenye mikusanyiko tunayokuwa nayo. Wakati mwingine pia ile utaratibu wa kuepuka kuwa karibu sana, social distance. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasishana, nitahamasisha wanafunzi wenzangu, lakini pia na jamii nzima ya wanasauti kuhakikisha kwamba hatumwangushi Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake, kwamba tufike tu chuoni alafu tupate maambukizi wakati imekuwa kama neema tu kuturudisha kwa mara nyingine.
Okay. Asante sana Tumaini. Na Kaijage, kama nilivyokudokeza kwamba rais wa serikali ya wanafunzi pia alikuwa anajiongea katika eneo hili ili kuungana nami na tayari ameshafika hapa. Labda tu tuanze kwa kumfahamu kwa majina, anaitwa nani?
Mimi naitwa Elian Rodrick, ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Okay. Roden, hebu tuambie tu kwa ufupi kwamba vyuo vimefunguliwa. Tunafahamu pia vimefunguliwa, lakini bado miongozo mbalimbali imeendelea kutolewa kuhusiana na swala zima la tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kama serikali ya wanafunzi, pengine mmejipangaje kundi kubwa la wanafunzi wanaporejea hapa katika kuhakikisha kwamba mnashirikiana na uongozi wa chuo katika kuwakinga dhidi ya ugonjwa huu wa corona?
Nikushukuru moja, kwanza nishukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Jemedari John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukizingatia moja tu kuweka kumbukumbu sahihi ni kwamba Wizara ya Afya imetoa mwongozo ambao lazima taasisi za elimu ya juu ikiwemo SAUT inabidi ufuate katika namna ya kujikinga. Kwa hiyo moja, sisi tutafata mwongozo ule, lakini mbili, kama serikali ya wanafunzi lazima tubadilishe namna tunavyoendesha mambo yetu. Moja, juzi tulikuwa na kikao na wenye hostels. Moja, tumekubaliana katika namna ya kuendeleza jitihada hizi, wenye hostels wote wanaotunza wanafunzi lazima waweke maji ya kunawa na wahakikishe wanafunzi, kila mwanafunzi anayetoka na kuingia au amevaa barakoa. Lakini mbili, tukasema utaratibu wetu wa kusainisha wanafunzi, kama jana umemsikiliza Mheshimiwa Badru, mkurugenzi wa mikopo, wa bodi ya mikopo, amesema mikopo yote imeshafika vyuo na kweli iko vyuoni. Sasa ile namna ya kusainisha wanafunzi, sisi wanafunzi zaidi ya 5,000 hapa wanatumia sheets hizi wanasaini kwa mkono. Sasa ile namna lazima tubadilishe utaratibu, tutenge makundi hapa, wasaini wachache, hata katika eneo hili wasaini wachache, na nje na hilo lazima kila mtu anayekuja kusaini anawe mikono. Kwa kama serikali ya wanafunzi, nje na kuhakikisha yule mwongozo wa Wizara ya Afya kwamba kila anayeingia SAUT moja awe na barakoa, lakini mbili ajue kwamba ugonjwa hili lipo, kwa hiyo lianze na yeye katika namna ya kujikinga, ili sasa tusitumie huu mwanya ambapo gonjwa hili limepungua nchini kwetu kuzidi kuleta maambukizi mapya.
Swala ambalo pia tumedokezwa na afisa mahusiano hapa ni kwamba kuanzia Jumatatu Utaratibu wa watu kuanza kusaini mikopo unaanza. Tunafahamu mara kadhaa kumekuwa na manunguniko ya hapa na pale, mimi nimecheleweshewa, mara wengine utaratibu sio kufuata utaratibu vizuri, anarudishwa tena. Pengine mmewaandaaje sasa wanachuo, kwa sababu wanarudi wakiwa na mambo mawili. Kwanza wanarudi wakiwa na tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona, lakini pia wapo wanarudi hapa tayari wako na tension ya kufanya mitihani. Ili kuhakikisha kwamba haya yanapungua, utaratibu gani mmeweka mzuri ili kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata stahiki yake kwa wakati?
Moja ni niseme tu chuo huwa akicheleweshe wanafunzi kwamba kimemcheleweshea mkopo. Ila sisi kwa mfano sasa hivi ukizingatia vizuri, ukimuuliza mwanafunzi anayenufaika na mkopo SAUT ataona tumesha post ratiba ile draft kwa namna tutakavyosainisha. Kwa hiyo kila mmoja kwa darasa fulani lazima ile siku atende. Na katika namna tu ya kukudhihirishia, sisi huwa tunatenga siku mbili. Tunatenga kwa mfano wewe kama unasoma ualimu unasoma degree ya ualimu mwaka wa tatu. Tunasema degree ya ualimu mwaka wa tatu mnasaini Jumatatu. Mna na siku yenu ya kurudia kwa waliokosa kwenye ile ratiba. Kwa katika namna hiyo hatutegemei mwanafunzi kusema mimi sijasaini, nimecheleweshewa stahiki, kwa sababu sisi tunakuwa tumefanya kazi yetu. Kwa sababu kama ni haki ya mwanafunzi kupata mkopo, na mwanafunzi pia na wajibu wa kutimiza ile namna ya kusaini. Kwa hiyo hayo yote tunayazingatia na nafikiri kila mmoja atapata haki yake kama ambavyo wanakuja. Na kwa taarifa yako tu, sisi tunaanza kusainisha hiyo hiyo siku ya Jumatatu. Sisi asubuhi mapema tunaanza kusainisha ili watu wapate mchuzi basi sisi.
Okay. Ni jambo jema. Kaijage, kabla sija waruhusu rais wa serikali ya wanafunzi lakini pia afisa mahusiano wa chuo hiki kikuu cha SAUT hapa Nyegezi jijini Mwanza, una swali lolote la nyongeza kwao?
Innocent, jambo ambalo ningependa kulifahamu kwa maana kwanza wewe, kwa maana unapoingia ndani ya SAUT, japo wanafunzi hawajaanza kuingia kwa wingi, unapata picha kwamba hapa kuna tahadhari ya kutosha, yani jinsi ambavyo watu unapozungumza nao unavyoviona, pengine uvaaji wa barakoa, uwekaji wa maji, hata kwa jamii, jumuiya ambayo ipo hiyo ndogo ambayo kabla wanafunzi ambao ndo kufanya jumuiya kuwa kubwa kufika, unaweza kuona kabisa kwamba panaingia katika eneo ambalo jumuiya iliyojiandaa ina inayochukua tahadhari.
Ya, Kaijage, ni habari ninachoweza kusema ni kwamba hii si mara yangu ya kwanza leo kufika hapa. Nina karibia takriban wiki nimekuwa nikifika hapa kwa ajili ya matukio mbalimbali ambayo kwa ajili ya kuwahabarisha Watanzania na umma kwa ujumla. Ninachokiona, tahadhari zimechukuliwa kwa kiasi chake. Kwa mfano tu hapa mbele yangu unaweza kuona kwa mbele kidogo.
Na tumempoteza Innocent kutoka pale Mwanza kwa sababu ya mawasiliano yamekuwa na mushkeli kidogo, lakini alikuwa akitueleza kwamba tahadhari zipo na tumeona kwa mbali kabla mawasiliano hajakatika tumeona ile kitakasa mikono, ile sanitizer iko kwenye chupa kubwa kama ya lita kama 3.5 hivi kwa makadirio yangu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tahadhari zipo na ni jambo ambalo kusema kweli linatia moyo. Sasa twende katika mapumziko mafupi. Na tumerejea, na hapo mwanzo kabla hatujaenda mapumziko tulikuwa tukiangalia kile ambacho kinaendelea katika utaratibu mzima wa kuchukua tahadhari na wanafunzi wamejipanga vipi katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, kwa kifupi SAUT, pale jijini Mwanza. Tumesikia yaliyozungumzwa na wanafunzi, serikali ya wanafunzi na afisa uhusiano pale SAUT. Moja ya vitu ambavyo vimenivutia ni jinsi ambavyo kuna mwanafunzi mmoja anayesoma elimu ambayo ni eneo lako, anasema alikuwa amebakiza kufanya mtihani mmoja, lakini alivyokuwa likizo alikuwa anaendelea kujisomea na kufuatilia kupitia mtandaoni. Yawezekana Duse mitihani ilikuwa imeshamalizika na wanafunzi walikuwa likizo kwa ufahamu wangu, lakini chuo kilikuwa na utaratibu wowote wa Hamasa nje ya tahadhari ya korona, lakini kujiweka katika hali ambayo ni ya utulivu na kufikiria masomo wakati wa likizo, hata kupitia makundi yale ya mtandao wa WhatsApp na vitu vya namna hiyo.
Nachoweza kusema jambo hili kwanza lililozungumza Waziri Mkuu mwenyewe wakati anatangaza kufungwa kwa vyuo. Alitamka bayana kwamba wanafunzi wanapokuwa kwenye mapumziko hayo ya janga hili la corona, basi waweze kuendelea kujisomea na kujiandaa kwa ajili ya mitihani, na wasione kama vile ni likizo, waone kwamba tu ni hali ya dharura iliyojitokeza, na hivyo wasifike mahali wakalala wakajua kwamba ni muda sasa wa mapumziko. Kwa hiyo waliandaliwa hivyo, lakini pia kwa sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bahati nzuri au mbaya, wakati tangazo hili likitolewa la kufungua vyuo, wanafunzi walikuwa wameshaondoka, walikuwa tayari wako majumbani. Kwa hiyo sisi hatukutoka na program yoyote ya kusema tutoke tena kwenye vyombo vya habari tuwatangazie wanafunzi namna ya kujisomea, kwa sababu ilikuwa kama tunarudia sasa kile ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa ameshakieleza. Lakini tunachoweza kufanya kwa sasa, kuna maandalizi ya kisaikolojia ambayo tunahitaji sisi kama taasisi za elimu ya juu tuweze kuandaa wanafunzi wetu. Kwanza waweze kuandaliwa kwamba ule usomaji wao waliozoea kusoma kipindi cha nyuma kabla ya janga hili kutokea utabadilika kidogo, kwamba sasa hivi watatakiwa waongeze bidii ya wao kujisomea wenyewe badala ya kutegemea sana nguvu ya mwalimu kuwepo mbele yao, kwa sababu wanafunzi wetu wengi wana utamaduni wa kufikiri kwamba hawezi kusoma bila kumsikiliza mwalimu. Lakini sasa ndio muda mzuri wa kuanza kutumia vizuri maktaba zetu, ni muda mzuri wa kutumia vizuri mitandao yao ikiwemo simu zao za mikononi kwa ajili ya kujisomea badala ya kutumia kwa ajili ya masuala mengine ya mawasiliano.
Isije kuonekana kana kwamba walimu sasa wanatumia korona kukwepa jukumu lao la kuwafundisha hawa vijana.
Sisi tutaendelea na ratiba yetu kama kawaida, lakini pengine spidi yetu inaweza ikabadilika kidogo, kwa maana kwamba kuna pengo liko hapa. Kipindi cha miezi miwili ambayo wameipoteza ni lazima sisi tuweze kukifidia, na kufidia ni kwamba mwanafunzi aongeze speed, lakini pia na mwalimu naye aongeze speed, na pengine hata kuwarejesha hawa wanachuo vyuoni, kulizingatia kwamba hawa ni watu wazima, wana uwezo wa kujimudu katika kujisomea, wanaweza kujisomea wenyewe, hawategemei sana nguvu ya mwalimu. Kwa hiyo hata badiliko hili likitokea, wanafunzi hawa wa vyuo vikuu ni rahisi zaidi kubadilika na kuingia kwenye ile spidi mpya, kasi mpya ambayo tutakuja nayo kuliko ukilinganisha na sekondari au elimu ya msingi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wanafunzi hawa tutawaeleza wasione kama vile wanapewa adhabu, waone kwamba ni juhudi zetu za pamoja na limefanyika hili jambo kwa nia njema, kwa sababu ya kuwaokoa wao wenyewe, kama mlivyosikia mwanafunzi kutoka SAUT alivyozungumza kwamba jambo hili wao kama wao kwanza wamelifurahia kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kuruhusu vyuo vifunguliwe, kwa sababu hiyo imewarahisishia sasa, badala ya kuongeza muda wa masomo labda wale ambao walitakiwa wamalize mwezi Mei au mwezi Juni wakajikuta kwamba wameongezewa muda mwingine wa kusoma mbele, sasa utakuwa umebaki pale pale. Lakini sasa ni wao wafanye wajibu wao wa kuongeza bidii ya kusoma ili kufidia ile pengo ambalo lilikuwepo, lakini na walimu na sisi tujiandae vyema kwa ajili ya kukabiliana na hiyo hali. Kwa hiyo ina maana kwamba wao wakijiandaa wakajua kwamba hii ilikuwa ni dharura, hakuna aliyeisababisha, na kwamba kupambana nayo ni jukumu la kila mmoja. Sisi walimu tupambane nalo kwa nafasi yetu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini pia na wanafunzi nao wasimame kwenye wajibu wao. Ile michezo michezo ya mzaha mzaha kwenda pale maana wanafunzi wetu siku hizi nao wameingia kwenye ujasiriamali, anakuwa siku nyingine chuoni, siku nyingine yuko huko anafanya mambo mengine. Sasa ule muda hautakuwepo. Kwa hiyo ina maana kwamba wanatakiwa wajikite zaidi kwenye masomo ili kuziba hili pengo. Kwa hiyo mambo safari safari ambazo hazina ulazima za nje ya chuo zinatakiwa sasa hivi wanafunzi hawa waweze kujua kwamba sasa wanatakiwa waziache, badala yake wazingatie zaidi masomo.
Baadhi ya vyuo nimeona vingine vimetoa ratiba za masomo na vimeongeza saa za kufundisha baadhi ya masomo.
Kwa mfano, unaweza ukakuta somo lina saa 3 kwa wiki, wakaamua kuliongezea saa moja zaidi ikawa saa 4, au ina saa 4 ikaongeza ikawa saa 5 katika kufidia fidia ule muda ambao kwa kuwa muhula semester imetoka wiki 15 ikaenda wiki 12 kwa mwongozo wa TCU. Kwa DUCE, tuzungumzie mahususi kwa DUCE katika hili kufidia ule muda na kuhakikisha kwamba nje ya lile la kutumia maktaba, mmekwenda nalo vipi hili?
Kwa kuhusu muda wa ziada wa kufidia masomo kwa upande wa DUCE, siwezi nikasema moja kwa moja kwamba limefanyika hilo, labda kwa sababu taratibu nyingine bado zinaendelea kufanyika kwa sasa. Kwa hiyo hili naomba labda nisilisemee sana kwa sababu sijawa na taarifa kwamba tumeweza kufanya kitu cha namna hicho kuongeza muda. Ratiba yetu imebaki ni ile ile ya kawaida ambayo huwa tunaitumia siku zote, labda tu ni namna sasa walimu watakavyo, vitu vingine vinaratibiwa na walimu wenyewe, wale wanaoendesha program fulani wanaweza kaamua kubadilisha mfumo kwamba sasa hapa kwa sababu ya kutaka kufidia muda huu basi tutaongeza na muda wa ziada kwa makubaliano na wanafunzi. Mara nyingi imekuwa ikifanyika hivyo kwamba kuna ratiba kuu pale, lakini bado yule mwalimu anayeendesha ile kozi akiangalia ile mazingira ya kozi akaona kwamba kutakuwa na ugumu fulani labda wa kufikia malengo, wanaweza wakajadiliana na wanafunzi wakajiwekea utaratibu ambao wote wakikubaliana unafanyika hivyo. Wanaweza kwa mfano wakasema vipindi vingine vitaendeshwa Jumamosi. Jumamosi sio siku ya kazi, lakini tunazingatia kwamba kuna wanafunzi ambao ni wa Adventista wa Sabato ambao pengine siku hiyo wao ni siku ya kuabudu. Sasa kama watakubali kwamba okay, au kama darasa halina wanafunzi wa imani hiyo, kwa hiyo mnaweza mkakubaliana kwamba either Jumapili au Jumamosi tuwe na lecture kwa ajili ya kufidia ule muda ambao tumeupoteza. Kwa hiyo hiyo inawezekana kabisa, na hayo ni mipango anaweza kuifanya mwalimu, sio lazima iwe kwenye ratiba ya masomo.
Kuna mamlaka ndogo ndogo zinazokubalika kwenye chuo ambazo mathalan zinaruhusiwa kuendelea, hizo za walimu, lakini kuna ambazo zinaruhusiwa katika ngazi mathalan ya kitivo. Yani kuna ratiba kuu ya chuo inayoonyesha kozi zote, lakini kuna kozi kwa mujibu wa kitivo. Kitivo kwa ajili ya kwamba kuna vitu ambavyo wanaweza kuwa na mamlaka ya kuvifanya bila kuathiri yale malengo na makusudio ya msingi ya chuo.
Ndio, kuna uwezekano katika ngazi ya kitivo mnaweza mkaangalia mzigo mliobaki nao, kwa sababu kila semester kunakuwa na idadi ya kozi ambazo mnazifundisha. Sasa kama kitivo mnaweza mkaangalia semester hii kozi tulizonazo ni kozi za aina hii, na wanafunzi, idadi ya wanafunzi katika kila kozi iko ya aina hii. Kwa hiyo mnaweza mkaamua kusema kwamba sasa hapa twende kwa utaratibu huu. Kwa mfano hili la wanafunzi kuwa wengi, mnaweza mkaamua kuvunja katika makundi mawili au matatu, kwa sababu mnataka wanafunzi wakae kwa umbali ule ambao umeshauriwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi kama kitivo cha elimu ambao tunabeba wanafunzi wenye kozi nyingi, yani kozi zenye wanafunzi wengi zinasomwa kwenye, nyingi ziko kwenye kitivo chetu cha elimu. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaweza tukaamua kuyavunja yale makundi yakawa katika mafungu madogo madogo ambayo wanafunzi wakikaa darasani wana uwezo wa kukaa kwa umbali ule unaokubalika kulingana na ushauri wa kitaalamu.
Tuliona kuna jambo lilitokea na watu wengine wakawa wanazungumza kidogo kama masihara kidogo, limetokea kwenye baadhi ya shule, watu wakawa wanaambiwa, ambalo lilimfanya pia waziri wa elimu kuweza kutoa tamko na maagizo kwamba bali ya kuambiwa kwamba watu waende na tangawizi kiasi fulani, waende na takasa mikono, waende na spiriti lita 2, lita 3. Baadaye ikaonekana kama wengine walikuwa wanalalamika kwamba inaongeza mzigo kwa wazazi kwa sababu lilifanywa kuwa jambo la lazima, lakini upande wa pili likaja kama mzaha mzaha hivi, ikafika mahala watu mpaka wanasema kwamba pengine mtoto yeye anavyorudi shule, pengine inawezekana pengine ukodi kama ka pick up kadogo hivi kama kilikuu kwa ajili ya kwamba anarejea na vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kurudi shule. Kwa DUCE kuna mahitaji ambayo ni mahususi mwanafunzi kuja nayo, au ni utashi kwamba ameamua kubeba lita moja ya kitakasa mikono au vingine vidogo vidogo hivi ambavyo anaweza kaweka mfukoni kwa sababu hawezi kutoka pengine darasani kurudi tena getini au sehemu nyingine labda ya utawala chini kwenda kunawa mikono au kutumia kitakasa mikono?
Asante. Kimsingi sisi kama DUCE hatujawekea masharti ya kuja na vitu fulani kama hizo tangawizi au limao kwenye chuo. Tunachoamini ni kwamba matangazo ambayo yametolewa na wataalamu wa afya yalikuwa na wahusu wa Tanzania wote kwa ujumla wao, ikiwemo hao wanachuo wetu. Kwa hiyo zile tahadhari ni za mtu binafsi, sio masharti kama ya chuo na wala sio kama ni kitu cha lazima. Yuko atakayeona kwamba labda tangawizi na malimao inamfaa, anaweza akatumia hivyo vitu wakati kwa muda wake na bila kuathiri utaratibu wetu wa chuo. Lakini pia kuna utaratibu aliotangaza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo wa kupiga nyungu. Anaweza akapiga nyungu huko kwenye chumba chake alikopanga huko, anaweza akapiga hiyo nyungu akipenda kufanya hivyo. Lakini sasa hivi tuna vitakasa mikono vipo, naweza mwanafunzi mwenyewe nje ya vile ambavyo sisi tumeviweka kwenye mageti au kwenye milango ya kuingia maofisini, ana uwezo naye akanunua vitakasa mikono vyake akawa navyo bwenini. Hivyo hatuwezi kumlazimisha. Sasa yuko yule anaweza kufanya hivyo, lakini yuko yule ambaye ataona kwamba vile vitakasa mikono tulivyokwisha kuweka kwenye maeneo mbalimbali ya chuo vinatosheleza, anaweza sihitaji kununua hivyo. Lakini pia tuna dawa mbalimbali ambazo sasa hivi zinatangazwa kama hizi ambazo zimetangazwa na NIMR, NIMRICAF.
NIMRICAF.
Mwanafunzi kwa utashi wake anaweza kaenda kanunua, hatumlazimishi sasa kunani, lakini ili mradi yeye ana taarifa zote zinazohusiana na namna ya kukabiliana na huu ugonjwa, kwa sababu hii ni vita. Wakati wa vita huwezi kusubiri uambiwe kwamba sasa kimbia, sasa chukua silaha, sasa fanya hivi. Kila mtu anakabiliana nayo kulingana na jinsi anavyoiona hali, na kama nilivyozungumza, hawa ni watu wazima. Hii elimu yetu ya chuo kikuu ni elimu ya watu wazima. Kwa hiyo hatutarajii sana kwa jambo hili kuwatungia sana sheria, isipokuwa tunatoa maelekezo kwamba yale maelekezo ya msingi, kwa mfano asiingie mwanachuo chuoni bila kuvaa barakoa. Hayo ni maelekezo ya jumla na ya msingi kwamba yale ni maeneo ya mkusanyiko, ni eneo la ofisi, ni lazima huyu mwanafunzi aweze kutii hivyo. Au anapoingia getini, wanapokuwa na ile mashine ya kutaka kumpima joto, hatakiwi kukataa kwamba mimi hamwezi kunipima joto. Lazima afuate hayo utaratibu. Kama ni kunawa mikono lazima anawe. Kwa hiyo vitu vya namna, lakini viko vingine hivi ni yeye mwenyewe kwa utashi wake kuweza kujikinga na kujilinda kwa namna mbalimbali.
Kuna sheria ndogo ndogo ambazo zimewekwa mahususi kwa ajili ya kukabili hili. Tunajua kuna sheria za chuo, muda wa kuingia usiku huwezi ukaruhusiwa kuingia baada ya muda fulani ukafanya unavyotaka, lakini tunapojua tunavyofahamu ni kwamba nyie walimu wa saikolojia mnasema ukiwa na watu watatu manake una tabia tatu. Ukiwa na watu 10 ni tabia 10. Hata mapacha wanaweza kuwa na tabia hazifanani. Kuna ambao wanaweza wakafika mahala wakasema kwamba wanasema hii corona hii mnatusumbua hii. Yaani kuna watu wanaweza kuwa na mawazo kinzani kabisa na jamii nzima kabisa ambavyo na utaratibu umewekwa. Hawa mnawakabili vipi?
Tunazo sheria ndogo ndogo zetu, kama kwa sababu hiyo itakuwa ni tunazo sheria zetu zinazohusiana na masuala ya nidhamu.
Wakorofi wale
Sisi kama taasisi tunazo hizo sheria ndogo ndogo ambazo zinaelekeza namna ya kushughulika na mtu ambaye anafanya makosa ya kinidhamu, kwa sababu kama tumejiwekea utaratibu kwamba kila atakayeingia chuoni atatakiwa nawe mikono, awe ni mfanyakazi awe ni mwanafunzi, ni lazima awe amenawa mikono pale getini, amepimwa joto, amevaa barakoa. Hizo ni taratibu zetu. Sasa anayekwenda kinyume na hapo atashughulikiwa kulingana na taratibu zetu zinavyosema za adhabu za watu wanaovunja sheria za chuo, kwa maana ya kwamba huyu anakuwa sasa ni mtu hatari, kwa sababu tuko katika vita. Anayekwenda kinyume na taratibu za kivita ambazo mmekubaliana nazo, huyu tayari anakuwa kama ni msaliti na anakuwa na nia mbaya kwa taasisi. Kwa hiyo tunaposema kwamba watu wanawe, hatumaanishi kwamba tunataka tuingilie uhuru wa mtu. Hapana, hizi ni mbinu za kivita ambazo tumekubaliana kama wapambanaji katika vita. Haiwezekani askari mmoja akawa yeye anaelekea uelekeo tofauti na wenzake. Kwa hiyo hivi ni vita, ni lazima wote tufuate taratibu, lakini ziko taratibu nyingine ambazo hizi tumemwachia mtu binafsi aweze kuzifuata, lakini zile za msingi ni lazima wote tuzitekeleze, kwa sababu kwa mfano huyu ambaye atatakiwa avae barakoa mahali popote anapokuwa wakati wote anapokuwepo chuoni, maana yake hataweza kupokea huduma ofisi yoyote bila kuvaa barakoa.
Maanake hata darasani anaweza kaondolewa darasani kama hatavaa barakoa, kwa sababu atakuwa anavunja utaratibu ambao tumejiwekea wenyewe.
Naam. Wakati tulipojiunga Mwanza pale Mtakatifu Agustino, moja ya vitu vilivyozungumzwa pale ni utaratibu wa kusaini nyaraka mbalimbali. Kwa mfano kama upande wa wanaosaini mikopo ile kutoka bodi ya mikopo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kama vile katika hali ya kawaida unaweza kuviona kama vile ni vidogo. Kwa mfano labda kalamu uliyokuwa umeshika ama ni karatasi, ametoka huyu ameingia mwingine katika eneo lile la kusaini ambalo inaweza kuonekana kama jambo dogo. Hili mmeliangalia pia kama jambo ambalo watu wanaweza, ameshika hiki anakuja kushika hiki na akawa tofauti na pengine mikono yake ilivyokuwa.
Ni sahihi unavyosema kwamba kwa jinsi ugonjwa huu ulivyo, hatari yake ya kuambukizwa, unaweza kuambukizwa kwa kitu ambacho hata pengine wakati fulani unaweza ukakiona kama ni kidogo, lakini kumbe ndicho kinachobeba maambukiza, hususan labda matumizi ya kalamu. Lakini sisi tunaamini kwamba wanafunzi wetu wote, kwa kuwa tu mwanafunzi tayari unatakiwa uwe na kalamu, kwa mwanafunzi atatakiwa aje na kalamu yake, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba wakati wanakwenda kusaini huko nyuma, kabla ya nani, walikuwa wanapanga mstari, wanakwenda kwa utaratibu fulani wa mstari, na wanakuwa wanafunzi wengi wamekusanyika sehemu moja. Lakini kwa sasa kwa sababu ya hali hii ni lazima wawekwe kwenye mafungu madogo madogo na wapangiwe siku maalum kila, kwa mfano kama kwa kitivo wapangiwe siku maalum kwamba leo watakwenda kusaini watu wa kitivo fulani na watafuata utaratibu fulani. Kwa hiyo lazima ofisi yetu ya uhasibu ina utaratibu ambao imeshaupanga kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi atakapokwenda kusaini lazima awe amefuata ule utaratibu uliowekwa. Lakini nje ya hapo hutaingia kwenye ofisi kwenda kusaini bila kunawa mikono pale. Kwa hiyo lazima utakuwa umenawa, unakwenda mle ndani ukiwa uko safi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa njia hiyo inaweza ikawa imepunguza uwezekano wa maambukizi, kwa sababu tunaamini kwamba kila atakayeigusa ile karatasi atakuwa tayari ameshapita kwenye takasa mikono. Kwa hiyo hakutakuwa na uwezekano wa kuambukizana.
Tunajifunza na tunaendelea kujifunza kutokana na corona na kubadilisha utaratibu wetu wa maisha. Tunajua vyuoni kuna masuala mengi, kwa mfano kama kukusanya ile tunasema kazi ambayo mwalimu amewapa wanafunzi. Sasa zinakusanywa zile karatasi za darasa zima, karatasi kama 150, 200 zinakusanywa, zinapelekwa kwa mwalimu kwa ajili ya kusahihisha hizo assignment au ni test hizi za mara kwa mara za katikati, ukiondoa ile mitihani mikubwa, midterm test na ile mikubwa zaidi ya chuo. Kwa kujifunza huko na kwa kutumia mitandao inawezekana maoni ya kwako kuepusha hizo assignment za karatasi kusanya kutoa corona kwa wanafunzi, pengine mkampelekea mwalimu.
Yako mambo ambayo hayataepukika. Lazima niseme wazi kwamba kwa mfano katika swala la kupeleka hizi assignment kwa mwalimu au wamefanya testi, kukusanywa zile karatasi zikaenda kwa mwalimu kwenda kusahihishwa, ni lazima itafanyika hivyo. Isipokuwa cha msingi, huyu mwalimu atakapokuwa anazishika zile karatasi ni lazima yeye awe amejikinga kiasi cha kutosha kwamba ametumia hizo sanitizer, vile vitakasa mikono, kuhakikisha kwamba anaposhika zile karatasi anakuwa na yeye mwenyewe amejikinga kiasi cha kutosha. Unaweza ukaamua wewe binafsi kuvaa glove, kununua zile nani zile ile mpira kuvaa mikononi wakati unapokuwa unasahisha hizo karatasi. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia, lakini mwanafunzi kusema tu, sasa hivi tuseme kwamba tutaendesha labda mitihani kwa njia ya mtandao au nini, nafikiri kulingana na muda uliopo ni mapema mno kuweza ni kama tumechelewa, labda niseme hivyo kwamba kufanya maandalizi kama hiyo. Kwa hiyo ina maana kwamba upande uliobaki sasa ni wa mwalimu yeye, wakati anaposahisha hizi karatasi, anaposhika karatasi mbalimbali ambazo zimetoka kwa wanafunzi tofauti tofauti, namna yeye mwenyewe anavyojikinga. Hilo ndio jambo la msingi, lakini hakuna jinsi ambavyo tutazuia kwamba mwanafunzi asipeleke kazi kwa mwalimu. Lazima atapeleka tu. Tukipeleka kwenye mitandao, mitandao ina changamoto zake.
Kwa kuwa ni utaratibu mpya na mambo mengi yameingia ingia yanatulazimisha kufanya hivyo. Kuna utaratibu wa pengine watu kama wa saikolojia kuzungumza na wanafunzi Kwamba haya ni maisha mapya, maanake inawezekana maisha uliokuwa unaishi nyumbani hapa ni chuoni, jamii kubwa zaidi. Kuna utaratibu huo au kwa maana linaweza likafikiriwa?
Sisi kama chuo kwa kupitia ofisi ya mshauri wa wanafunzi, wanafunzi hao wanaporejea ni lazima watakusanywa, wafanyiwe kama vile namna fulani ya huo ushauri nasaha, kwanza kuipokea ile hali kwamba tumerejea sawa, lakini ugonjwa bado upo, na wao waweze kuona kwamba wana wajibu wa kuweza kujilinda wakiwa chuoni kama ambavyo walikuwa wakijilinda wakiwa nyumbani. Na sasa wasianze kuona sasa kila kitu kiende sasa kwa kusingizia corona, kwa sababu kuna uwezekano sasa ikaibuka changamoto nyingine kwamba mwanafunzi akatumia ile mwanya, kwa sababu wapo wanafunzi ambao wanatumia mwanya wa ugonjwa kukwepa masomo. Anaweza akaamua kutumia huo mwanya kwamba sasa mimi nilijisikia mafua nikajifungia ndani ili kwamba nisiwaambukize wenzangu. Kwa hiyo inaweza kumbe aliona masomo ni magumu, kumbe test aliona ni ngumu.
Na testi sijafanya.
Kwa hiyo zipo hizo mbinu mbalimbali, lakini wanafunzi hawa lazima tuwaandae ili waachane na tabia za namna hiyo, waone kwamba jambo hili limefanyika kwa manufaa ya kwao, ni kwa ajili ya kutaka kuwaokoa wao, wasipoteze muda ule waliotakiwa kumaliza ukapotea kwa sababu ya kuogopa corona. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, tumeiona ikiingia, lakini itaisha lini hatuijui. Kwa hiyo lazima wanafunzi hawa watawekwa sawa, kuweza pia kuwaonyesha kwamba hili ni jambo ambalo linaweza likatokea, linaweza katokea katika mazingira mengine, na ni lazima sisi kama wanafunzi, kama wanajamii, lazima tukabiliane nalo kwa jinsi inavyotakiwa, badala ya kufika mahali tukaanza kuogopa tu, unaogopa unaogopa, kwa sababu hofu ndio inayoleta shida. Lakini kuwatoa hofu watu kama alivyofanya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais tangu mwanzo amekuwa ndio jemedari wa kuelezea jambo hili kwamba watu waondoe hofu. Na hivyo tumefika mahali ukiangalia Watanzania sasa hivi walikuwa wanaogopa sana, lakini sasa hivi watu wanaanza kuwa na furaha, wanaendelea kufanya kazi.
Kabisa.
Ni jambo ambalo nchi nyingine nazo zimeshaanza kuiga sasa. Kwa hiyo naamini kwamba tutakwenda vizuri.
Naam. Kwa kifupi sana, madarasa tunakwenda kuendesha vyuo na shule tukiwa tumefunga barakoa. Wakati mwingine kuna walimu wana sauti ndogo, hata wakati ukizungumza kawaida sauti hizi hazisikiki vizuri, watu wanalazimika kusogea mbele. Sasa tumeongeza na barakoa au mnaweka na vipaza sauti katika madarasa? Kuna madarasa na vipaza sauti kwa DUCE. Bahati mbaya sijawahi kuingia darasani pale DUCE.
Nashukuru sana. Kwa upande wetu kama DUCE, madarasa mengi yana vipaza sauti vinatumika, kwa sababu tuna mtu ambaye ni maalum kwa ajili ya kuviandaa hivyo vitu wakati wote.
Vinatumika?
Kwa hiyo ameajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo, kuhakikisha kwamba vyombo vile wakati wote vinafanya kazi. Kwa hiyo hata wale walimu wenye sauti ndogo kama mnavyosema, ambao pengine kwa barakoa inaweza kumsababishia sauti kawa ndogo zaidi, lakini kwa kutumia kipaza sauti kila kitu kitakwenda vizuri.
Kitivo cha elimu darasa dogo kabisa lina wanafunzi wangapi?
Kitivo cha elimu wanafunzi wachache kabisa lina watu takriban kama 10.
Hiyo ndio 10. Na kubwa zaidi?
Kubwa zaidi lina wanafunzi 2000.
Darasa moja ndani ya sehemu ya kufundishia 2000. Na wanafundishwa au wengine wanakuwa wanafanya wanachorachora katuni kule nyuma.
Tuna kumbi zetu za mihadhara.
Naam.
Tuna kumbi zetu za mihadhara ambazo wanafunzi wanakaa na wote wanaenea na Wanasikiliza.
wanasikiliza. Kama usikilizi tutajuana kwenye mtihani.
Kama husikilizi sasa utatokea kwenye mtihani kule ndio.
Ushahidi utajulikana huko.
Lakini mara nyingi wanafunzi wetu kwa upande wa DUCE, wanafunzi wetu wakati wa orientation ile wanapoingia tu chuoni, kuna utamaduni ambao tunawaandaa kwenye ile orientation. Kwa hiyo wanafunzi wetu wengi wako vizuri, ni wasikivu, wanajielewa, na kwa sababu wanajua kwamba wao wenyewe kwa sababu ni walimu, sisi tunaandaa walimu. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba na mimi hapa ndio, yani nje ya masomo tu, hata kumsikiliza mwalimu na mbinu zake anazotumia kufundisha, na mimi pia najifunza ualimu. Kwa hiyo ni wasikivu sana.
Dr. Luka Mkonongwa kutoka chuo kishiriki cha elimu DUCE, sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, tumekuwa naye hapa na kushukuru sana kwa muda wako na tulivyoweza kuzungumza. Pia tulikuwa kule Mwanza, chuo cha Mtakatifu Augustino, Ambako Innocent Alois aliweza kutupitisha na kuonesha matayarisho na akazungumza serikali ya wanafunzi, lakini vile vile na afisa uhusiano wa chuo hicho. Ulikuwa nami Florian Kaijage katika Mizani ya Wiki, tukiangalia kwa undani matayarisho ya vyuo kupokea wanafunzi pamoja na shule za sekondari upande wa kidato cha sita kuanzia Juni mosi, Jumatatu. Asante kwa kutufuatilia. Huwe na siku njema. Asante.